Vijana kutoka mjini Naivasha ambao ni wachezaji wa timu za kandanda zilizosambaratika mjini humo sasa wamejumuika pamoja na kuunda ligi itakayojulikana kama Alphos. Awamu ya kwanza itachukua kipindi cha miezi 8. Willy Dennis Njiru, mwandishi wetu kutoka Naivasha, na mengi zaidi.
Siku za awali mji wa Naivasha ulitajika sana kwa timu kali kwenye ligi kuu ya kandanda humu nchini, ikiwemo wachezaji stadi ambao sasa hawasikiki tena. Ni kutokana na hili ambapo kundi la vijana mjini humu limeshirikiana ili kurejesha talanta za hapo awali katika kandanda mjini humu, halikadhalika kudhibiti mienendo potovu.
Sio just football, wengi wanaiona tu kama football, lakini ni more than football, kwa sababu tumetarget vitu mingi sana. Tumetarget kwanza, tunataka ku-identify talents ambazo tuko nazo kwa football na the way tunaweza inua hizi talent, tunaweza nurture hizi talents ziweze kuwa in the future ni beneficial. Pia katika hii not just football, tumeweka ndani yake iko na theme ya kufight against drug abuse, kufight against terrorism.
Hatuchezi tu ball, tutawaita vijana, tutakuwa sessions now, tutakuwa tukiomba mashirika tofauti kama NACADA ikuje iongeleshe vijana.
Wakieleza kuwa ukosefu wa ufadhili kama chanzo cha kusambaratika kwa azma ya vijana wengi kuwa na siku za kesho michezoni.
Naivasha ilitajika sana kwa vipaji na kwa teams kalikali. Tulikuwa na Oserian Fastac, tulikuwa na Shark, Karuturi, Finleys FC. Baadhi ya hizo teams zilicheza kwa Premier League na hizo ni vitu zilikuja zikapotelea, na kupotelea kwao ni structures zenye ziko huku chini. Unapata wafadhili walikuwa na lose ile morale cause walikuwa na ile value for money hawako wanapata.
Pia kuna hiyo platform nzuri imekuja nao ya kutengeneza Naivasha All Stars, ambapo kila player kwa mzuri atakuwa picked, ataform hiyo team. Najua with the time tapata ile team nzuri moja ama mbili zitacheza Kenya Premier League kutoka hapa hapa Naivasha.
Wacheza kabumbu stadi kote ulimwenguni hutoka mbali. Vijana hawa wataja kuwa wanapoanza sasa na kutoa mwito wa kushikiliwa ili wapige hatua.
Tukifanya mwaka huu hiyo miezi 8 ama miezi 6 ambayo tutacheza, mwaka ujao tutaianza mapema ili iende muda mrefu na pia tupate timu nyingi ambazo zina participate.
Tournament saa hii itaanza tu kwa vijana, lakini tunapoendelea tutaifanya tournament kwa wasichana, tutafanya tournaments za volleyball.
Wengi wamekuwa pale, they are doing nothing. Wengi wamekuwa idlers and yet wako na talent ambayo inaweza wasaidia in life.
Timu kama mbili Premier saizi hatuna hata moja, so najua wadhamini wenye wako Naivasha, MPs, MP, MCAs na watu wote wataingia pamoja ndio tuweze kuendeleza mpira penye ilikuwa tena.
Nikiripotia runinga ya TV47 michezo kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.